Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Shilole. Mwanadada Shilole bana ameweza kuposti picha. Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa akaweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na watoto wake wawili wale wakubwa mabinti, na ameweza kuandika ujumbe kwamba hawa ndo watu pekee ambao anajivunia katika maisha yake. Ni watu ambao wanamfanya awe na furaha, ni watu ambao wanamfanya apambane kuweza kufika malengo yake, ni watu ambao wanampelekea afanye kazi kwa bidii pasipo kuchoka. Unajua ukiwa na watu ambao wanakutegemea katika maisha, alafu wanakufariji, wanakupa furaha, wale wanakuwa kama vile yani ndo chachu, wanaweka kama catalyst. Catalyst? Wale watu ambao wamesoma mambo ya catalyst ni kitu ambacho kina speed up the rate of chemical reaction but remain constant, hakiishi. Yani kinabaki pale pale, na kinakuchochea ufanye kazi, lakini chenyewe kina remain kama kilivyokuwa. Kwa hiyo hawa watoto wa mwanadada Shilole anasema kwamba ni kama vile chachu ya yeye kupambana kuweza kufika mbali zaidi. Kila anapoamka asubuhi anajua kwamba nina watoto ambao baba yao hayupo, mimi ndo nawalea, mimi ni kama baba, mimi ni kama mama. Kwa hiyo napambana kuweza kuwakuza wakuwe katika maadili mazuri, lakini wawe na maisha mazuri. Tamaa, unajua sometimes hata mtoto kuharibikiwa ni zile tamaa ndogo ndogo. Let's say kwa mfano anakutana anatoka shule zake huko, anakutana na mshikaji anampiga mkono, alafu anamwambia ingia kwenye gari, nitakupa 50,000, nitakununulia iPhone. Wakati mama anaweza ku afford. Kwa hiyo mtoto ambaye anahudumiwa kila kitu, nitakununulia simu, nitakununulia iPhone si macho 14, umeona, si macho 30. Wakati anawaza mama anaweza ku afford hivi vitu vyote hivi. Sasa nimkubalie nini mwanaume niharibu msichana wangu kwa sababu ya tamaa ya simu, wakati kitu hiki kitu mama anaweza kunihudumia, umeona. Mara sita nitakuwa nakubeba kwenye gari. Kila siku mama ananibeba kwenye gari, ananipeleka shuleni. Kwa sometimes ile hizi tamaa za mtoto aweze kuzishinda, sometimes inabidi baadhi ya mahitaji wewe unamtimizia mzazi kama mzazi, upambane kwa ajili yake kwamba huyu ni mwanangu, inabidi nimtunze katika mazingira haya ili asipate tamaa. Kama ni hela kula shuleni, niwe na sometimes nampa hivyo, kama chukua hapa shilingi 2000 katumia hivi na hivi, lakini tumia vizuri, isiishe hivyo. Yani unamlea katika msingi vizuri kwamba hivi asiwe na tamaa za kumala vitu vidogo vidogo na kupeka kuna chips itafanyeje. Mtoto anakuwa anajikuta anaingia kwenye mshawishi kwa sababu ya chips, umeona. Sometimes mtu anakuwa anaogopa sasa, nimeshakula hela ya mtu alafu nikiacha kwenda itakuwaje, yake ni kama atanipiga, umeona. Yani sometimes anakuwa anaogopa, sio kwamba eti kila mtu anayekubali kutembea na mwanaume anakuwa labda eti ndio tabia yake. Wengine ni kuogopa kwamba ile la mume lile sina silifahamu tabia yake ipo na hivi na hivi, alafu nimeshakula hela yake nilipa shilingi 5,000, kwa hiyo lisiponiona naweza kanipiga likaniumiza, umeona. Sasa naamua tu kwenda kufanya kile kitendo kwa sababu ya hofu ya kupigwa. Mwanadada huyu kaposti hizo picha na akaja kuandika ujumbe na kusema kwamba zawadi za thamani sana kutoka kwa Mungu ambazo nitaziomba maisha yangu yote ni nyie mabinti zangu. Nyie ndio mnanifanya mimi kila siku nipambane kwa ajili yenu. Ninawapendeni sana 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 sana. Birthday yangu inaleta maana zaidi kwa sababu Mungu amenipa nyie vipenzi na mashosti wangu wa ukweli. Ninawapenda sana mabinti zangu sana. Na mke mkijua kwamba mpo na mama anayewapenda kwa sana na kutoka moyoni. Mke mkijua yupo mama anayewapenda sana tena kutoka moyoni. Mabinti zangu mkae mkijua hilo. Fahyvanny akaja kaka emoji ya moto hapa, akaja akajibiwa na Shilole kwa emoji ya love. Aunty Ezekiel akaweka ni wazuri, akaweka emoji ya love. Alafu huyu hapa akaja Shilole akamwambia kwamba asante mama mkwe. Huyu hapa anaitwa Tulia Ackson, naibu spika wa bunge, akasema kwamba happy birthday my beautiful, love you, love you little sister. Shilole akamwambia kwamba thanks you my lovely sister. Huyu hapa anajiita Tida Savage akasema happy birthday my shishi. Anasema kwamba niko single mama mkwe, niko single. Vipi unanipatia watoto niishi naye mmoja? Bado anasoma au brother? Yeye anajitahidi kuwalea vizuri hizi tamaa ndogo ndogo. Labda tu yeye mwenyewe afikie saa tu. Unajua kuna wengine pia kwanza, unajua kwanza kitaalam kisayansi kitu usipokifanya huwezi kukihisi. Yaani huwezi kujua utamu wake. Yaani kwa mfano labda hujawahi kutembea na mwanamke, hujawahi kutembea na mwanaume. Yaani ni nazaria tunakuwa nasikia kwamba inakuwaga hivi. Yaani sasa tunavyohadisiwa mbinguni kwamba patakuwa na uzuri huu, patakuwa na nini, ili uweze kufika sasa, unataka utende mema uweze kufanya kufika kule. Sasa ukianza kuhadisiwa na rafiki yako kwamba si unajua mwanamke anakuwa na utamu fulani hivi, unakuwa tu una imagine. Kwa hiyo kama ukisema utamani kujaribu, unajikuta unaanza kufanya ile mambo, lakini ukisema kama nivunge tu nisijaribu, huwezi kufanya mambo. Kwa hiyo mtoto huyu bana, kama anapata kila huduma, anakula vizuri, anapewa pesa, anafanya nini nini na mamake, hayo mengine hajawahi kufanya mambo kama yale, hawezi akatamani kufanya sex kwa sababu hajui, hajawahi kukutana na mwanaume, vitu kama hivyo, na kuwa sio shikaji. Na huyu anasema kwamba si ulisemaga watoto wako hautawaleta kwenye mitandao, inakuwaje sasa leo? Wanasema kwamba Shishi anakupenda bure. Wanasema kwamba da Shishi ni naomba huyo wa kushoto kabla kabeauty kangu hako nimekapenda sana. Wanasema kwamba umefanana sana mwanao mdogo Shilole. Wanasema kwamba sura ya mama. Wanasema kwamba mama na wanaye. Wanasema nitamuoa yule mwingine. Yaani ni mzuri sana kwa kweli, ananivutia. Wanasema mashallah, watoto wa Mungu akukuzia. Wanasema happy birthday my Shishi, mwanamke mpambanaji. Mungu akujalie maisha marefu, uje uone watoto na wajukuu zako pia. Mungu ajalie aone paka wajukuu zake kweli. Wanasema kwa wale wanaopenda kucheka, okay, wanasema kwamba so beautiful. Wanasema matatizo maandishi ya nguo ya binti yetu eti Just. Wanasema kwamba kwanza show mapema, kumbe raha sana isee. Utasema wadogo zako jamani. Yaani wanawake waliozaa mapema wana raha sana. Unasema kwamba mashallah warembo sana wanawake. Unasema umeanza kuwahusisha na mitandao ya kijamii tena. So ulikataa kabisa, sisi hatumo. Utakuja anza kulalamika baadaye, sisi tukawa tunakutazama tu. Unasema kwamba dadangu, Mungu akuongezee miaka, akuongezee, akuongoze malaika wako. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe maadili mema na watoto wako pia hivyo hivyo. Sema Rayvanny akilike tu umekwisha. Rayvanny akilike hizi picha umekwisha. Wanasema kwamba una watoto wazuri jamani, Mungu azidi kuwatunza, mkawe familia yenye furaha na yenye raha siku zote. Wanasema mwenye kidoti kichwani, kopi na pesti ya kwako kabisa, mmefanana mno, yani kila kitu. Wanasema kwamba mabinti wetu ni warembo jamani, mashallah. Wanasema ongeza wengine sasa dada. Wanasema kwamba happy birthday to you. Wanasema kwamba ui, kumbe Shilole na wanawake wazuri hivi. Huyo wa vanilla ni wa moto sana ise. Shilole una wanawake, una mabinti wazuri sana. Hawa watoto hata siwajuagi, lakini yule mtoto wa superstar nani sijui nani nani kila siku mitandaoni. Unasema kwamba tugawane tu majengo ya serikali kwa kweli. Shilole, kwa hawa watoto mimi utanifunga. Yaani niko tayari kufungwa, lakini siwezi kuacha kizembe hawa watoto wapite kushoto. Lazima nitafanya jambo kwa ajili yao. Unasema kwamba sema umefanana sana na umefanana nao sana ise. Sijui kama utanikubali, sijui kama utanikubalia nichukue mmoja kwa sababu watoto hao ni wazuri jamani, warembo haswa. Nimewapenda, nimewapenda tena. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Dropisha comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.